Karibu Tuzo Online.
Mimi naitwa Ali Shaban Kamwe, natokea Jamhuri ya Walamba Utamu hapa Tanzania. Kushoto kwangu ni jamhuri nyingine ya wagawa utamu hapa Tanzania. Na mwisho ni ndugu zetu, marafiki zetu ambao hivi karibuni wamepita na mai wetu. Na mwenezi nikwambie, ulituumiza sana ulivyosema kwamba mai wetu ameshakuwa mshangazi. Ulituumiza. Sisi tunafahamu kukaa muda mrefu hawa watu hawajagawa utamu si jambo linalowafurahisha. Kwa hiyo wametafuta sababu ya kutugaia utamu, na tuwaambie kwa sauti iliyonyooka, tuko tayari kupokea utamu wetu. Na kwa sababu mmetafutana wengi, tunaamini pia utamu huu utakuwa wa kutosha. Mtu kama Mzalamu na nyama hizo akiamua akupe utamu, bila shaka tarehe 21 pale KMC Complex, wanayanga tutaondoka tukiwa na raha. La kuwasisitiza ndugu zangu wagawa utamu, huenda labda mkawa mnafikiri kuna mtego mmewekewa mje mkamatwe pale KMC. Nataka niwahakikishie usalama wenu pia ni jukumu letu sisi Yanga. Hamna mtu atawagusa pale KMC. Njooni kwa wingi muenjoy game, kwa sababu sasa hivi malalamiko mnayonipatia kwamba mnaishi kwa mashaka, nataka niwatoe wasiwasi. La kumalizia, mechi hii tarehe 21 siku ya Jumapili, na kwa sababu ndugu zetu nyie siku ya tarehe 22 mna albadiri, siku hii ya tarehe 21 tutakuja na mbuzi maalum wa kuwakabidhi mkamchinje kwa ajili ya albadiri yenu ya siku ya Jumatatu. Mbuzi huyu ataletwa na jasusi wetu ambaye atakuja kumkabidhi pale pale uwanjani, na tunaomba mkamtumie vizuri mbuzi huyo akawasaidie kwenye albadili yenu ya siku ya Jumatatu.
Hatupokei mbuzi wa wizi.
Ampokee mbuzi wa wizi, sawa.
Utasababisha albadili igonge mwamba.
Sawa. Lakini sisi mbuzi tutamleta.
Hatupokei.
Na uzuri ni kwamba wewe unaweza kukataa, lakini Mandala hawezi.
Njaa ya Mandala nitaidhibiti.
Utaweza kudhibiti njaa ya Mandala, lakini njaa ya Kisugu,
Sugu nitamdhibiti.
Lakini la muhimu mbuzi atafika.
Labda tu nikwambie kwamba mbuzi tayari tunao,
tutaongeza mmoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa kumekucha.
Lakini pia semaji, kitu ambacho amemisi hao ni kunywa supu, sio albadili. Hakuna albadili.
Wametafuta sababu. Unaelewa.
Tafuta sababu.
Ndugu zangu waandishi wa habari,
mkianza kukauka mmoja mmoja.
Sasa uzuri ni kwamba kabla hatujakauka sisi, Nyie mtakuwa mshaisha. Yaani ndio uzuri wa hili jambo. Kwa hiyo ikifika Jumatatu ndio nasema hivi,
Wenye nia njema watabaki. Wenye nia njema na Simba
watabaki. Wewe unajiona wapi?
Nabaki kaka.
Wewe unajiona?
Na penya.
Sawa.
Umesahau kiumbe kilicholaaniwa hakiwezi kulaani.
Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tulichokwenda kukifanya Ahmed amekiita hapa festival, na dhamira ambayo tuko nayo, malengo, maono ambayo tuko nayo, hili jambo liwe jambo la kudumu. Anatoa taarifa kwamba atachelewa kwenye press saa 6. Kama una shida ya kutaka kujua mnachoenda kukiongelea, niambie tu nikuulizie kwa jasusi kaka. Usiwe na wasiwe na haraka. Sisi tunajua.
Usichanganye mada.
Ndio nakwambia tunajua. Kama una shida ya kutaka kuongea kitu gani, niambie tu tutakwambia.
Betri za waandishi zitaisha. Nyoosha maelezo
Nimekusaidia maana unapiga picha hapa, nipo kwenye press huku nini. Mimi nitakusaidia kujua.
vizuri.
Tunatamani jambo hili liwe kila mwaka. Tuwe na festival ambayo itatukutanisha mashabiki wa klabu hizi kubwa hapa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa klabu mbalimbali kama ambavyo wenzetu wa Azam Football Club leo hii tumeanza kujumuika nao. Leo wamekuja Azam hapa, tunaamini kwa miaka ijayo tunaamini na festival labda ya timu zinazocheza kimataifa. Azam naye akapata mechi yake na Singida wakacheza. Japo tunafahamu kunaweza kuwa na changamoto kidogo ya idadi ya mashabiki wa hizo timu, lakini tutakwenda nao hivyo hivyo mpaka hili jambo.
Kwa mwakani hawa watakuwa wameshaajiriwa.
Hawa.
Kwa hiyo hawatakuwepo.
Bwana Ahmed anasema kwa mwakani, bahati mbaya wewe utakuwa umeshakwenda kwenye ngano, mwenzako amekwenda kwenye sukari. Kwa hiyo tatulazimu tafute mashabiki wengine.
Hawatakuwepo.
Kwa hiyo dhumuni kubwa ya jambo hili ni kuionyesha watu wote ambao wana mashaka kwamba Simba na Yanga wameshaacha utani wao, wapo kwenye level sasa watu wanasema ni maadui. Hilo sio kweli, na tutakwenda kulithibitisha hili kwa vitendo. Sisi ni watani wa jadi, nje ya dakika 90 sisi ni marafiki, sisi ni ndugu na jamaa. Tunatoka katika mitaa inayofanana, tunatembea pamoja, na waliopata bahati wenzetu wa Yanga wameoa pia upande wa Simba. Ni familia.
Sisi tumeoa. Tumeoa huko Yanga.
Sio wote wake zetu Yanga.
Na Yanga. Mwenyewe nimeoa Yanga, nimembadilisha sasa hivi ana.
Kwa nyinyi
Jiandaeni.
Rungu moja tunawadondosha.
Jiandaeni kwenye mechi.
tujiandae kwenye nini? Mlifikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Umemsikia
Achana.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba wanatakiwa wacheze,
shetani yupo bwana.
Mimi nipo, mimi nakusikiliza tu.
angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu.
Wanda
Tunawajuaje mashabiki?
mashabiki tunajuana. Mashabiki, kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji, nani yuko wapi yule atucheze? Umeona? Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo, na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari waliooa wasiooa, Kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa timu nikaiacha.
Wewe umeoa juzi.
Sina ndoa nyingi shehe.
Eh?
Si kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Sisi tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi.
Yeah.
Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
We guna tu.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote si ndo familia yangu.
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Utakutana nao pale KMC.
Tajuana tu.
Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, utakutana sasa na mashabiki wetu.
Yaani mkifanya masiala mechi haiishi.
Unagairi.
Ukiingiza mamluki mechi haishi kweli.
Nakwambia ukifanya masiala mechi haiishi.
Haiishi, haichezwi.
Haichezwi, ile atafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja, kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa hiyo walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa jina yeye kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada hapa sasa timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndiyo rais wa hii club, kwa maana mwekezaji.
Mo wetu.
Mimi ndio mo wa hii timu.
Makofi kwa Mo.
Mimi ni mwenyekiti wa hii timu.
Mangungu wetu.
Sawa bana eh?
Nani?
Mangungu.
Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu oye. Sasa mbona sauti ziko chini? Mangungu oye.
Na mwisho
Safi.
chuma hicho.
Wewe ujibu. Mangungu oye.
Oye. Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo, usigune. Na sitoishia hapo.
Kama Hassan Afifu kocha
Na alafu pro.
Sawa,
mchezaji. Wakati ukiona nani unaingia.
na mwisho kabisa nitacheza hii mechi.
Kama Hassan Afifu.
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona. Wengi hamjaniona. Hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuja town hapa. Hamna mzaliwa wengi mmekuja hapa. Hamjawahi. Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi?
Umekuja na gari ya maembe kutoka Mtwara.
Wewe una akili.
Nauli shilingi 10.
Nauli na change naudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe na nani? Budla Zungu kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam unaambiwa akakulia.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Miradi Hayo ameniona, Nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushain the Rock.
Asante.
Sasa ukisema ukae juu,
Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma.
Bwana.
Bana Kagoma namkumbuka eh? Ndio nishaga mkataba wake hivi.
nikukumbushe semaji, nikukumbushe, utakuwa umesahau.
Nasubiri usogee juu.
Wakati tuko Dodoma tunawafirigisa goli 5, ulichukua pale ukacheza kiungo.
Wabunge Wewe una kumbukumbu nzuri.
Ukapiga assist moja.
Nikisogea juu hapa. Hapa juu hapa. Nakuwa Kante mtupu. Ndugu zanguni. Nafanya mambo ya hatari vibaya mno. Nikitoka hapo ukinisogeza juu namba 10, ndugu zanguni, Morris Abraham na yeye ni mapacha. Ndugu zanguni. Ukinisogeza namba 9, mimi ni Jonathan Sowah mtupu. Na kila kitu cha Soa nafanya.
Ukienda pembeni,
Nikienda pembeni, nikiamua nicheze pembeni, namba 3, mimi ni Mligo.
Bwana.
11
Ni Joshua Mutale Budo.
Namba 7.
Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni, mimi nimetimia. Karibu.
Mshamuuza? Waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Kama mshamuuza waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Mutale Kibu sema hayupo tena.
Nani?
Waambie ukweli.
Nani?
Au tumpe nafasi ya pili. Pembeni.
Taja wewe nani unataka?
Atawaua huyu.
Sisi Formula yetu ni ile ile.
Hawaambii ukweli. Aseme ukweli, yuko wapi?
Mpanzu.
Kapanga timu yenu hapa. Mutale, Kibu Dennis. Na nyinyi wote mmeguna.
Kapanga nafasi zake yeye anacheza kama nani?
Haya, panga wewe kushoto.
Tayari kamaliza msemaji.
Wote mnaogopa moto. Hem, sogea hapo bwana.
Unataka Mpanzu?
Msemaji kamaliza.
Maisha yana
Mike tusogee hapo.
Yaani tumewa control.
Hapo
So
Tusogee tu hapo.
Ya timu ya Simba Sports pamoja na timu ya Yanga tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki ambao watakuja. Lakini nitoe wito wangu na ombi langu kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, tarehe 21 tunawaomba sana siku hiyo kuja kwa wingi katika uwanja wa KMC. Haitakuwa na maana yoyote, haitakuwa na tija yoyote. Tumeandaa jambo hili kwa ukubwa wake, alafu kukawa kuna mashabiki wachache kama vile anacheza Azam FC na Namungo. Tunataka siku hiyo uwanja wa KMC ujae, kwa sababu mashabiki wa timu kubwa wanacheza siku hiyo. Mashabiki wa Simba na Yanga tunacheza siku hiyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujaza uwanja wa KMC. Katika matawi yetu tuhimizane, na mimi nitachukua jukumu hilo la kuzungumza na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam kuja uwanjani siku hiyo, kuwahimiza wanachama na mashabiki wao kuja uwanjani siku hiyo. Na jambo moja la kusisitiza ni kwamba hii sio mechi ya watu fulani. Isije umekaa hapa ukaona kwa kuwa yuko Mzaramu, kwa kuwa yuko Godi, basi na wewe Godi una baba mpaka ukajiita Godi Yanga. Ndio baba yako wewe.
Agi Simba. Agi Simba. Yuko jela. Mzalamu wa Simba.
GB 64.
Mchungaji wa Simba.
Mzee wa saluti. Mchungaji. Sijui umeelewa bana.
Mchungaji. Sema mchungaji.
Agi Danieli. Uchebe wa Yanga. Ndio nini sasa?
Sisi tuna mjumbe wa kamati tendaji anaitwa Yanga Makaga. Jina kamili.
Sisi sio Hata mwembe unaitwa mwembe Yanga.
Sikia Yanga ndio jina tu.
Unashangaa nini?
Unashangaa nini? Sasa sisi tuna mtaa unaitwa Msimbazi. Sasa Hata kwenye jezi yenu kuna
Yanga ulikwepi?
hata wewe kijana wako akizaliwa anaitwa Yanga.
Kwenye jezi zenu kuna Y.
Meja ya Yanga.
Y Yanga.
Babako.
Angalia hapo kwenye jezi yako.
Jezi yako ipo Y. Yanga inaanza.
La Yanga bwana.
Sio jezi tu. Kwenye timu yao pia kuna jasusi wetu.
Mpo kila sehemu. Kwa hiyo
Auelezea hapa juu.
Jambo la msingi tunawaomba wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Sio jambo la watu maalum. Isijekawa umemuona Godi Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Godi Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Uchebe peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kizenga peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba. Lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Limeanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu hivyo, msaada wa kimawazo, namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huo siku hiyo.
Ushindi lazima. Ushindi lazima. Ushindi sio ombi.
Baba, unaruhusu twende huko unakotaka?
Twendeni. Twendeni.
Au kwamba nyinyi ndio mabingwa.
Twendeni.
Tumeipokea.
Mzee wa Utopolo Simone. Wa Utopolo.
Washamsafirisha. Tayari kaenda kuanza kazi.
Au mmemfukuza? Eti mzee wa Utopolo uko wapi?
Kama mchome tu.
Usibague watu.
Kama mchome tu.
Eh?
Kama mchome tu.
Mmemfukuza mzee wa Utopolo.
Kama mchome tu.
Kama mchome tu.
Amesafiri.
Kama mchome tu.
Kama mchome.
Kama mchome tu.
Eh. Mmemfunga. Ah, Dosa wampendi. Dosa wampendi.
Dosa yupo hapo?
Dosa yupo hapo. Dosa yupo.
Dosa yupo hapo? Sasa umeona amekuja kama hana dini bwana. Dosa. Njoo kwenye familia yako ndugu yangu. Njoo tu. Njoo tu ndugu yangu kwenye familia yako.
Wamemkuta anakula mandi pale hawajamsalimia.
Ah, hajamsalimia.
Godi Yanga
Anaishi kama mtoto wa kambo. Njoo tu ndugu yangu.
Pale Magomeni pale.
Na mkataa.
Awe mwache tu aje bwana. Ah, simama hapo Dosa.
Chome leo mahakamani. Kaenda mahakamani Chome.
Anawezekana ana kesi zake za nani huko. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono. Hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo. Sio kuwatambua. Yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu ukamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe, au tusifike huko, tutaka utaratibu tuelezee kabisa.
Tuelezee tu kabisa.
Tuelezee kabisa, eh? Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo ziko Sinza ambako ni karibu na uwanja.
Hapo zungumzia timu yako tu. Tutazungumzia ya kwetu wenyewe.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Kambi Sinza. Sinza.
Au mmehama?
Sisi zungumzia timu yako kaka.
Basi
Tulipofika hapa zungumzia timu yako.
Tusizungumzie mipango ya mechi.
Hapo sasa.
Ila tukiwakuta Sinza.
Habari nyingine.
Hatuwezi kukaa Sinza sisi.
Hawezi kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa.
Na mimi najua kwa nini unataka kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii press.
Anahusika.
Hayahusiki.
Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua za Sinza. Kwa hiyo unaona taabu pale.
Au sio?
Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja na kuna wengine hawajawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja. Vile vile utamaduni unavyokuaga siku ya mechi ya dabi. Tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Na gari yenu ya mbuzi. Sawa.
Mbuzi Lazima awepo.
Na wazee wafupi.
Lazima awepo.
Usisahau, nimekukumbusha, usisahau.
Wale unawaachaje?
Lazima awepo.
Naomba nimelala.
Wachaje Na ukiwaona unakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu meja itamkuta hiyo.
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Shabiki unamjuaje?
Ushaanza maswali yako.
Tunaulizana tu.
Na hili
Shabiki unamjuaje?
sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra ana kadi ya Yanga. Umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo akataka kuja kucheza kwenye timu yake Yanga.
Hakuna.
Uoga huu ni Pacome tu au kuna mwingine?
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Ndio maana tumesema hivi.
Hiyo mechi.
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio.
Naitaka.
Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki. Twende mimi na wewe.
Hivi.
Leta hao uliowataja na mimi nilete mali zangu pale tumalize.
Mali zipi?
Sababu hii mechi sikadia anaijua. Mshindi anachukua alama 3.
Samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi?
Utulivu.
Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Sio mali tena hapo sasa.
Mechi ya mashabiki itoke tumalizane pale.
Tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, si ndio?
Ndio.
Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa huenda ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe.
Hiyo mechi ya mashabiki.
Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze,
Hata si wanachama wale.
Hapo kwenye bunduki.
tumalizane.
Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia. Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda watu wetu.
Ndio shida yako wewe.
Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule jamaa?
Yule bado mdogo sana lakini.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Huyo tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Ndio unamtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki.
Msalamu. Jiandaeni.